Ni aje, ni aje, mambo vipi? I hope you good. This is YouTube channel ya East Africa TV ambayo unaifuatilia, unaitazama na unaisikiliza kupitia YouTube ya East Africa TV. Na leo tunaruka na story ambayo inahusu timu ya Simba. Wote tunajua kwamba Simba siku ya jana ilichezea kichapo za goli 3-1 dhidi ya Jwaneng Galaxy kutokea nchini Botswana, hali ambayo imefanya Simba kuondoshwa rasmi kwenye michuano ya klabu bingwa Afrika, na kauli yao mbiu ya hatoki mtu kwa Mkapa siku ya jana ilikuwa imeweza kufichwa ama kuzimwa. Sasa hapa nakuletea story ambazo zimetokea baada ya Simba kuchezea kichapo hicho. Tunaanza na CEO wa klabu hiyo Barbara Gonzalez ambaye amesema, leo tumejifunza somo la maana. Kamwe usiwadharau wapinzani wako hadi filimbi ya mwisho itakapopulizwa. Hakuna dhamana katika mpira wa miguu. Bado ninaamini tuna timu nzuri, kuteleza si kuanguka. Tutarudi tukiwa na nguvu zaidi. Hichi hapa alikiandika Barbara kupitia peji yake ya Instagram baada ya matokeo tu ya jana kutokea vile Simba kufunga goli 3-1. Pia ukipitia katika ukurasa mtandao wa kijamii wa Twitter ambaye anautumia mwenyekiti mstaafu wa bodi ya kurugenzi ya klabu ya Simba, namzungumzia Mo Dewji, yeye aliweka maneno ambayo kidogo amezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii akisema, tangu nilipojiuzulu siko kwenye nafasi ya kufanya maamuzi yoyote ndani ya Simba. Naweza tu kumshauri mwenyekiti na bodi kuchukua maamuzi makali kwa wale ambao wanahusika kwa kupoteza kwetu leo. Hii haikubaliki. Hii tweet imezua mjadala mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Wachambuzi wengi wa michezo pia wameitolea macho wakitoa ufafanuzi wao kuhusiana na hicho alichokiandika Mo Dewji, kana kwamba kama kuna mtu pia amewahujumu kwa wao kupoteza katika mchezo wa jana. Wewe una comment gani kama mdau wa soka kwa matokeo ya jana Simba kufungwa na kutolewa kwenye kombe la klabu bingwa Afrika? Share comment yako hapa chini kupitia YouTube ya East Africa TV.